Amen. Kabisa tunahitaji mabadiliko tena makubwa. Acha mazoea na dini. Acha mazoea, acha kabisa. Jituni kwa njia nyingine. Na waomba Efeso muwe hai. Live Church, kanisa hai la Efeso. Na waomba sana. Katika kitabu cha Mathayo nataka tukisome. Si umefika na wewe? Wale ambao mna Biblia mnunue Biblia mwaka huu. Acheni kununua nguo. Nguo hazitawasaidia, acheni kununua nguo. Mimi nilikuwa na mshiriki mmoja Mwanza. Alikuwa na Biblia lakini hajui kusoma. Hapa alikuwa anakaa karibu na mtu anayejua kusoma. Kazi yake ilikuwa ni kufunguliwa, anaweka alama, akirudi nyumbani watoto wake kazi yao ni kumsomea. Wengine wanasema sijui kusoma. Wewe hata ukitembea na Biblia watu wote watajua umesoma. Katika Injili hii ya Mathayo sura ya 17 kuna watu watatu tunaokwenda kuwaongea na kuangalia. Mtu wa kwanza ni Yesu. Mtu wa pili ni wanafunzi wake watatu. Na mtu wa tatu ni baba aliyeleta kijana wake mgonjwa. Ndio wamezungumzwa katika sehemu hii. Hawa ndio wamechukua nafasi kubwa ya Injili ya Mathayo 17 pamoja na matukio mengine. Ukisoma ule mstari wa kwanza unasema baada ya siku sita Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohana ndugu yake, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura, mstari wa pili, sura yake ikang'aa kama umeme au kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Mstari wa tatu katika sehemu hii inaonyesha akatokewa na Musa na Elia akiwa anazungumza nao. Hiyo ni habari ambayo inakuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa ameondoka akaenda sehemu maalum ya maombi. Sema amen. Lakini kama unavyojua, wachungaji wanajua, hata katika ofisi sio kwamba wote watakuwa watumishi. Anachukua watu watatu special. Mtu wa kwanza anayesema pale anaitwa Yohana ndugu yake, na mtu mwingine alikuwa Petro, na mwingine Yakobo. Hao watatu akaenda nao. Sema amen. Sasa akaenda nao, nimependa tu ijue historia kwanza kidogo. Akaenda nao kwenye maombi faragani, kwenye mlima mrefu, akatulia mahali pale. Wakati anaomba, Biblia inasema wakatokea watu wawili waliokuwa wamekufa zamani. Wa kwanza akatokea Musa na wa pili akatokea Elia. Ukisoma katika Agano la Kale hilo, utaona hawa hawana makaburi duniani. Ngoja nitumie kidogo. Mnakubaliana na mimi au sio kweli? Hawana makaburi. Musa, Biblia inasema alikufa akazikwa na Mungu, na kaburi lake halijulikani hata leo. Elia, hii kitabu cha manabii wanajua sana. Eti Paulo alifanya nini? Alinyakuliwa. Unajua? Manabii na mitume hao wanajua sana hivyo. Alinyakuliwa. Yaani alinyanyuliwa akaenda juu. Shida ya wanafunzi hawakujua hawa watu walienda wapi. Sasa akaona achukue watu special, Akawaonyeshe kwamba pamoja na kwamba hawako duniani lakini wako hai. Amen. Wakati yuko kwenye maombi mazito, yuko mlimani, wale watu wakatokea, akawa anazungumza nao Yesu. Unajifunza nini? Najifunza mtu aliye hai anapozungumza na Mungu wake, wale mitume waliokufa huwa wanakuja kuwa pamoja naye, na wale malaika huwa wanakuja kuwa pamoja naye. Ndio sababu nakutia moyo ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa wewe kuwa hai, sio wale waliokufa kiroho. Uwe muombaji, utaona mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona. Amen. Yesu akaendelea mahali pale. Sasa Biblia inasema hivi, ukisoma mstari wa 9, naruka ruka maana nina shida kwenda mstari wa 14. Naye alipokuwa akishuka mlimani, aliposhuka mlimani, amemaliza maombi, amewachukua hawa wanafunzi wake, wamemaliza kuyaona yale matukio. Mstari wa 9 unasema, Yesu akamwambia msiende kusema chochote. Anasema hivi, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu mpaka atakapofufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wanajifunza sana, lakini siku hizi watu hamna. Wewe umeingia kwenye maombi, umekutana Mungu wako, unakuja kutangaza nini? Nilikuwa kwenye maombi, nimemwona Mungu, nimeonana na huyu Mungu alinitokea. Huo ni umbea. Amen. Unajua ndio maana mnakosa baraka. Ndio sababu Mungu hajidhihirishi. Wewe umeingia kwenye maombi, Mungu amekutokea, umenena kwa lugha huko porini, sijui wapi, sijui kwenye chumba chako, umeshusha maombi mazito, umeona moto, umeona vitu fulani. Hiyo ni siri yako na Mungu wako. Siku hizi sijui wana maombi wamekuwaje. Mpaka anakuja kwenye maombi anasimama anaanza, unajua nilipokuwa kwenye maombi hapo nyumbani nilimwona kabisa. Ndio maana shetani anawatumia, mnakuwa waongo. Unajua tunahitaji kukua kiroho. Anasema mtasema nitakapoondoka, mtawaambia watu, lakini sasa kaeni nayo, maana haya ni ya kwenu. Unajua, ngoja niwaambie, mmekosa mambo mengi kwa Mungu. Ukiwa mtulivu mbele za Mungu, ukawa unaomba, unafunga, halafu unanyamaza kimya, utaona mambo makubwa ambayo hujawahi kuyaona. Nawaambia kabisa, acheni huu ulokole wa nani tunauita wa mihemko. Mtu ameomba tu huko halafu akashukiwa na kitu fulani, anaanza, yaani mimi nilinena kwa lugha Bwana, nilinena yani karababa, yani unaniambia mimi kwanza sikuwepo, alafu naweza kukupotosha. Ingekuwa sio hewani, ningewaambia mtu mmoja alitokewa na Mungu akapotoshwa. Siku moja nitawaambia. Alipokuja kusema tu tayari akatoka kwenye lengo la Mungu. Jifunze kunyamaza mambo ya Mungu, na hasa tunapokuwa kwenye maombi, kwa sababu unapoomba ni wewe na Mungu, si ndio? Si ni wewe na Mungu? Sasa yakitokea mambo makubwa, si ni wewe na Mungu? Mtaona mambo makubwa ambayo yamefichwa. Ila sasa kwa sababu Mungu anajua, hawezi kuwafunulia mambo Makubwa. Tuendelee. Haya yamekuja. Baada ya kushuka sasa, ametoka mlimani, mstari wa 14. Nao walipofika wakaufikia mkutano, mtu mmoja akamwijia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa, ameteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni, mara nyingi huanguka majini. Nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Haya ni maneno ya mtu ambaye alikuwa ameleta mgonjwa, anafika mbele za Yesu kwanza kwa heshima anapiga magoti, halafu anamweleza kile ambacho kimetokea kwa kijana wake. Anasema, Baba, nimemleta huyu kwako, nimehangaika, nimeenda mpaka kwa wanafunzi wako hao mliowaacha huko. Sasa alikuwa na wanafunzi 12, aliwachukua watatu, walibaki wangapi kule? Walibaki 9. Alianzia huko akampeleka huko. Alipofika, yawezekana Biblia haijasema, alieleza kama haya kwamba wanafunzi, nimemleta huyu mtu wangu, ameanguka majini, unajua na motoni mara nyingi, nimemleta mponye jamani. Wanafunzi walipomuona wakasema hii sio ngoma ya kawaida. Hivi hebu wewe fikiri, mtu aliyeanguka motoni mara nyingi, yaani amejikuta tu yuko kwenye moto, pu, anaanguka kwenye moto, wanakuja wanamtoa. Mara anajikuta yuko karibu na maji ya moto, pu, anaanguka kwenye maji. Hali yake ilikuwaje? Yawezekana ni ngozi lilikuwa limejifinya finya. Niliwashuhudia asubuhi nikawaambia, kuna wakati mimi Mungu alinitia nguvu tu. Ngoja na nyinyi niwaambie, nilikuwa Singida, wewe nenda Kiomboi. Sasa nahubiri, nilikuwa nimechachamaa kweli, niko kwenye jukwaa bado nguvu hii, sio kama sasa nimeanza nimezeeka. Nilikuwa natamba kwenye majukwaa, acha ninahubiri, ninahubiri, ninasukuma. Na siku hiyo nilikuwa nahubiri, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Nikasema leo Kiomboi, leo Kiomboi, leo Kiomboi, nimefika hapa Kanunu leo mwenye shida, kumbe Bwana wamnaalikana. Leo wenye shida mnakwenda punde pale, nasema hivyo. Nikaona teksi imeleta mtu, nilipoicheki nikaona wanaleta mtu wanamtoa kwenye gari kama maiti. Na nikasema si niko juu kwenye jukwaa, nikaitazama nikaona hii biashara mbona imeanza kuwa ngumu. Nilikuwa na Lugiko, tumekaa kwenye jukwaa na Ngerera, watu wa Singida ni wachungaji wa Singida. Akili yangu ikanijia, huyu amekufa, watanileteaje mtu aliyekufa? Nikamwambia mwekeni huko, mwekeni. Hizo ni hofu tu, mwekeni, mwekeni huko. Sasa nikatafuta njia sasa ya kujua huyo yukoje. Nikamwambia Lugiko, hebu nenda huko na Wengerera mkamwangalie, anaonekana kama amekufa yule. Niko kwenye jukwaa na mahubiri yalipungua. Kuna ngoma zingine ikiletwa mpaka unaona shida. Sasa hapa kwenye jukwaa sasa kuna mambo haya. Mimi naenda kufungwa. Huyu mtu si amekufa huyu. Niko pale kwenye jukwaa na hangaika, nitafanyaje? Baadaye macho ni kule kule. Baadaye nikamfanyia hivi Lugiko, njoo njoo njoo. Akaja nikamuuliza vipi? Anaonekana miguu Ninaanza kuwa baridi, nikasema my God, hapa leo napatikana. Sasa nikiwa hapo, akili yangu ikasesi, kikatokea kitu kinaniambia ni kama nilisukuma, ni neema ya Mungu tu. Nikasema katika jina la Yesu, wewe uliyelala, nakuomba akili zikurudie kwa jina la Yesu. Akashtuka. Watu pale kiongozi, hii historia nenda tu, walikuwa wamekusanyika wanaangalia kwamba Kanunu ameletewa maiti. Nikamwambia kwa jina la Yesu ukae. Lakini ndani kule ndani kuna kitu ni roho tu alikuwa anasema. Sasa nikamwona yule mtu anafanya hivi. Nikasema, nikakazana sasa. Kwa jina la Yesu ukae, kwa jina la Yesu ukae. Nikamwambia Ngereza, mkalisheni. Alipokaa nikasikia kama umpa pale. Wanafunzi wa Yesu walipoletewa yule mtu ana makovu, hawajawahi kukutana na mtu wa aina hiyo. Soma Biblia nzima, hutaona kama Yesu aliwahi kuponya mtu aliyeungua kwenye moto. Soma miujiza yote ya miaka mitatu, hakuna muujiza wa kwenye moto. Kwa hiyo wanafunzi, unaona, walitegea Yesu amechukua watatu, ameenda nao mlimani, wale wengine wamebaki, wakapelekewa yule mtu. Walipomtazama imani yao ikaisha, wakaona hiki hakiwezekani. Ninachotaka kufundisha leo ni hiki hapa. Leo tarehe 21 tunajifunza somo litakalo kufanya uishi kwa ushindi na kwa amani kubwa, ni kukataa roho ya kuona unachokifanya hakiwezekani. Amen. Ni roho mbaya, ni roho yenye shida, ilinisumbua mimi kabisa, kwa sababu nilianza kuona ni kitu ambacho hakiwezekani, mpaka mahubiri yalitaka kupotea. Mtu alete halafu abebe mzoga mzoga, unaona hii ni nini? Ikajipachika roho ndani ya kuona hicho hakiwezekani. Hii ni roho ambayo imesumbua Wakristo wengi sana. Wanafika mahali hata wengine wanasema ngoja nikajaribu na Efeso, ngoja niende. Anakuja, na kwa sababu anajaribu hawezi kupokea majibu yake, anasikia tena, ngoja nikajaribu na kule nani, nasikia na kule wapi, kule kona ya kwenda Sikonge. Na kwa sababu unajaribu na kwenyewe unatoka roho hamna kitu, kwa sababu roho ya kuona haiwezekani ni roho ambayo ni ya shetani, ni ya woga, ni ya kuondoa imani ya kweli na kupanda imani ya hofu. Amen. Tuko pamoja. Hicho ndicho nataka niwafundishe leo, ili wewe kila kitu ukione inawezekana. Wanakwaya wakifika mahali wanasema hii kwaya yetu haitaongezeka. Hiyo ni roho ya kushindwa. Lazima wafike mahali wanakwaya waseme kwaya yetu itakuwa na nguvu kubwa, na wanaona nguvu kubwa. Amen. Kina mama lazima mfike mahali ujione wewe unaweza kufanya mambo makubwa na inawezekana. Sasa ngoja tuifuatilie hii sasa taarifa hii. Wameletewa yule mtu, mtu amepiga magoti. Yesu, mstari Wa 18, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile ile. Mpe Bwana makofi. Biblia inaniambia 19, kisha wanafunzi wake sasa wakamweka pembeni Yesu, wakamuuliza swali hili: mbona sisi hatukuweza kumtoa huyu pepo? Mbona sisi tulishindwa? Mbona sisi alipoletwa tumejaribu? Unajua kuna maombi ya hofu. Unajua ile maombi ya hofu? Watu wanaombaga maombi ya hofu, wanasema asante Mungu, ninaona wachawi, wachawi toka kwa jina la Yesu. Najua mimi ni mwenye dhambi. Kama wewe ni mwenye dhambi unaomba kwa nini? Haya ni maombi ya woga. Wanamweka pembeni, wanamuuliza swali, kwa nini sisi tumeshindwa? Kwa nini sisi hatukuweza? Yesu, tueleze. Pengine unakajia kengine ambako umetumia. Kwa nini naomba majibu hamna? Ni roho ya kuona haiwezekani. Ni roho mbaya, ni roho mbaya. Mimi nimewasikia watu wengi wanakaa wanasema ukoo wetu ni wa hivi hivi. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Kabisa, natamka tena kwa ujasiri, ishindwe katika jina la Yesu. Kwa sababu ni roho inayotuweka tuwe maskini, ni roho inatufanya tukae kwenye shida, ni roho inatufanya tukae kwenye mateso. Ishindwe katika jina la Yesu. Yesu akawajibu, hakunyamaza. Akasemaje? Nisome mimi. Anajibuje Paulo? Alijibuje Yesu?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Sababu iliyoleteleza mshindwe ni mahali ambapo mliona haiwezekani, imani ikawa imewaishia mlipomuona. Sehemu iliyofanya mshindwe ni pale mlipofika mkaona ya kwamba hii haiwezekani. Sababu iliyofanya mshindwe ni pale mlipofika mkaona hamjakutana mtu aliyeanguka kwenye moto na kwenye maji. Hiyo ndiyo sababu imewafanya mshindwe. Sababu iliyokufanya wewe ukae kwenye mateso ni kwa sababu unaona jambo lilonalo haliwezekani. Mwenye masikio na asikie. Mama binti mpaka wanaolewa na walevi wao. Amekaa ameomba, niolewe, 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 anafunga sasa, wanakuja na Efeso Alhamisi, ninaomba mchumba, ninaomba mchumba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka unapita mmoja, katika jina la Yesu. Mwaka wa pili, katika jina ondoa mkosi mwanaume yeyote atakayekuuliza. Mtaolewa mpaka na wenye vichaa. Na vijana ni hivyo hivyo. Mimi si rafiki yake na vijana wao wote wamekuwa wajukuu sasa. Sasa wananiambia babu, hawa babu, kwani mke mwema uombe mara ngapi aje? Mimi nawaambia kwani anayeleta mke ni nani? Wananiambia ni Mungu, lakini mchungaji, unaomba mwaka wa kwanza hamna, unaomba mwaka wa pili hamna. Sasa utakayemuuliza akikubali, si ndio ameletwa na Mungu? Hawa wajukuu hawa wala matatizo. Nawaambiaga hivi, anayeletwa na Mungu hawezi kukubali kulala naye kabla hujamuoa. Ukimwona tu amekubali kabla ya kumuoa, Hajaletwa na Mungu. Yaani huyo achana naye mapema. Si mnacheka? Fanyeni. Kuna wanawake wanaoonja wanaume kama peremende. Wapo. Wanaonja tu. Kazi ni kuonja tu, ni kuonja tu, wanaonja tu. Akionja huyu anamwacha, anaonja huyu anamwacha, anaonja huyu anamwacha. Kama bibi. Sasa hivi bibi ziko aina nyingi, zipo za limao, zipo za nini, zipo bibi za kila aina. Na vijana wengine wako hivyo hivyo. Wanaonja kama pilau. Anaonja huyu anaacha, anaonja huyu anaacha. Alafu wewe eti kwa sababu amekuja. Hapana. Kaa katika utakatifu wako. Linda yale uliyoyasema. Linda ubikira, linda utu wako, linda heshima yako, ukijua ya kwamba Mungu amesemaje. Mungu amesema kila jambo linawezekana. Sasa Yesu akaendelea kusema. Akaendelea kusemaje Paulo? Tulikuwa tunasoma. Akaendelea kusemaje?
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana mimi nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
kama mungeona mkawa na imani kama punje, kama mbegu,
mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
mtasema ondoka hapa uende kule,
nao utaondoka,
nao utaondoka.
wala haitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Wala jamani, mimi maneno haya sijui ni yapi. Wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kwa nini tunaona mambo hayawezekani? Wewe sema inawezekana. Kuwa mzima inawezekana, kubarikiwa inawezekana, kuinuliwa inawezekana, kupata mume inawezekana, kupata mke inawezekana, kwa sababu neno la Mungu linasema halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Hii wanadamu wanaweza kusema haiwezekani, wewe sema inawezekana. Tuna shida gani? Kataa roho ya kuona haiwezekani, sema inawezekana. Ile haiwezekani leo nataka tuiondoe, tuweke pale neno inawezekana.
Amen.
Amen. Vijana wangu mnanisikia? Inawezekana. Nimechoka na kesi za ndoa. Kila siku huyu mwanaume, huyu mwanamke. Zinachosha. Umebebwa na mlevi, alafu nakuja kusema mwanaume mbaya uniombee. Nikuombee wewe mwenyewe ulione haiwezekani. Ukabebwa na mlevi. Tena mkapitilizia huko. Hakuna hata kuonja kakukumini, kapaje. Alafu tena unaniletea kesi ya nini sasa? Inawezekana. Watu wana maneno mengi, utakutana vitu vingi, watasema maneno mengi, wewe sema inawezekana. Wakisema haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Hutasoma, sema mimi nitasoma. Sasa hivi wanafunzi umeanza mitihani ya mama huyu nayo migumu. Usiseme migumu, inawezekana. Hakuna mitihani iliyokuwa migumu kama ya Waingereza. Sasa hivi mnabaki na kumaki eti kulinganisha heni na chungwa. Unashindwa kumaki kutoa mstari kwamba heni ni hii na chungwa ni hii. Sio mnamaki kwenye shule. Naona mitihani sisi hatukumaki. Mwingereza anakuuliza swali ambalo hata wewe mwenyewe kwanza anakuuliza, kwanza utamka nani? Tunatamka Mungu God, yeye anatamka God.
Kama ya kulinda. Wote anatamka uona. Ni wewe mwenyewe utayajaza. I want water. Sasa unafikiri water sijui ni water ni nini? Maana tumezoea water, mpaka unaiweka ya Kisukuma water. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ondoweni roho ya kuona haiwezekani. Ukiokoka kila kitu unachokifanya sema kinawezekana. Tutafika mbali. Tutafanya biashara na zitaenda. Tutajenga nyumba na watoto wetu watabarikiwa. Tutafanya mitihani na tutafaulu. Tutasoma. Biblia inasema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Utaingia chuoni watakushangaa. Utaingia ukiwa uwezo, unatoka unaweza. Kwa sababu mtu wa Mungu kila mahali anajiamini kwamba hapa inawezekana. Na kwako inawezekana. Ondoa ya ile roho ya kukata tamaa na kujiona ya kwamba huwezi. Ukiokoka una mamlaka. Unaweza kusema na Mungu akasikia. Mnanisikia? Mnanielewa? Wewe wakisema haiwezekani, wewe unasemaje? Yes. Huwezi kuimba kwaya, wewe unasemaje? Unaweza kuimba. Huwezi kubarikiwa, wewe unasemaje? Unabarikiwa. Na hiyo ni imani ngumu kwa waliookoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafikiri ya kwamba wao hawawezi kupokea kitu. Ndio sababu tumehangaika, tumetembea, tumezurura, wala hatujapata kitu chochote. Kwa sababu shida yako unaona haiwezekani. Na leo nataka niliondoe neno la kuona haiwezekani, uweke neno la kuwezekana. Ndio maana tunasema huyu Mkristo aliye hai ni yule anayesema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, unasikia kijana wangu? Pale pale ninapokukuta pale kwenye mikate pale. Unajua wewe uko kwenye umezungukwa na vita. Lakini inawezekana mwanangu kutokea hapo. Ukawa na nani kama hiyo hiyo. Leo umeajiriwa, kesho unakuwa na ya kwako. Wanakuja kama tunavyokuja. Inawezekana mwanangu. Sikujua kama uko pale. Siku moja tu najua hii tembea tembea nikaonana na uso nikasema huyu kijana si ni kama mwanangu anasali Efeso. Akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mazingira anayofanya kazi ni ya kuajiriwa, lakini kutokea pale lazima utoke na ya kwako. Na inawezekana. Hapo umepelekwa chuoni. Musa alipelekwa kwa Farao chuoni. Akafika mahali akasema siwezi kukaa na itwa mtoto wa binti Farao. Wakasema utaenda wapi? Akasema nitaenda Kanaani. Akasema utaenda? Akasema ninaenda. Waliposema ya kwamba hawatoki, akasema wanatoka. Ilifika mahali wanaulizwa, Musa, baba unataka utoke na nini? Amekaa Musa anasema tunatoka na ng'ombe zetu, tunatoka na wake zetu, tunatoka na mali zetu, maana inawezekana. Farao akasema ngoja mtaniona. Akatengeneza jeshi, akawafuata wana wa Israeli. Waliotazama nyuma wakaanza kulia. Musa akamwambia mnalilia nini? Kupita kwenye bahari inawezekana. Kupita katikati ya maji inawezekana. Kupita kwenye mateso inawezekana. Musa akasema nifanyeje? Una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Piga maji. Alipoyapiga tu maji yakagawanyika, ukuta huku, ukuta huku. Biblia inasema Mungu akatengeneza njia kavu ndani ya maji. Wana wa Israeli wakaingia kwa sababu inawezekana. Wakatembea Fimbo hivi tu, usitazame alipoifanya hivi, maji yalirudi, Wamisri wote hawakuonekana. Majaribu yanayokufuata hayataonekana, lakini inahitajika wewe uone inaweze. Amen. Amen. Yeah. Wana wa Israeli wamefika jangwani, hawana chakula, jua ni kali kama hivi. Sasa hivi watu wameanza kuwa na shida, wameanza hivi, jua jamani, mwaka huu tutakufa. Hatutakufa, tutapita kwa sababu inawezekana.
Amen.
Wakisema hakuna mvua, wewe sema mvua ipo, inawezekana. Wengine wameanza kusema mimi silimi, acheni ninyi, mimi nitalima. Kwani nyinyi mnakaa na Mungu? Kujaribiwa tukajua kamwezi mmoja hapa. Ndio watu wamehangaika, tuombe, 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 tuombe. Mimi silimi mahindi. Wengine wameanza kutafuta mtamaa, wengine wameanza kutafuta matikiti, wengine nini, wengine. Wewe lima mahindi. Inawezekana.
Amen.
Amen. Mimi nalima. Naona tena nitayapiga, inawezekana. Hebu tusome kitabu cha Marko. Kinasemaje? Kitabu cha Marko. Tuache kwanza hiyo. Soma kitabu cha Marko. Kuna kitu kimekuja kichwani. Tuone neno la Yesu lingine. Linasemaje? Kitabu cha Marko sura ya 10. Hebu soma mstari wa 27 moja tu.
Marko sura ile ya 10 na ule mstari wa 27.
Ya, unasemaje?
Biblia inasema, Yesu akawakazia macho
Aha. Yesu akawakazia macho kisha akatamka.
akasema, kwa wanadamu haiwezekani,
Kuna mambo ambayo kwa wanadamu haiwezekani,
bali kwa Mungu sivyo,
lakini kwa Mungu huwa sivyo, ni negative, ni kinyume chake.
maana yote yanawezekana kwa Mungu.
Yote yanawezekana kwa nani? Una shida gani? Wanadamu wanaweza kusema utaolewa, kwa Mungu hakuna hilo, inawezekana. Akasema hata kwa na mji, hatasomesha watoto, kwa wanadamu sawa, lakini kwa Mungu utasomesha watoto. Watasema huyu watoto wake wote watakuwa machokora. Kwa Mungu sivyo, watakuwa watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaye mtoto, lakini huyo ni mtakatifu wa Bwana. Siku moja mtashangaa, maana najua kwa Mungu inawezekana. Kama Paulo alibadilishwa akawa mtumishi wa Bwana aliyekuwa muuaji, atashindwaje kubadilisha watoto wetu? Kwa Mungu inawezekana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ondoa neno haiwezekani, sema inawezekana. Leo nataka tulifute. Kama unalitamkaka kuanzia leo, uwape sitatamka. Na hii ni siri kubwa sana. Sasa wanafunzi wa Yesu walisikiliza yale maneno, ameanguka majini. Ule mstari wa 15 ukisoma Mathayo 17, moja ya tatizo la wanafunzi nimelieleza. Maelezo yalikuwa kuletwa mgonjwa yule. Mstari wa 15, waliona haya mambo haya yalikuwa ni magumu sana kwa wanafunzi wa Yesu, kuona mtu ameanguka majini, kuona mtu ameanguka kwenye moto, aletwa aponywe majeraha. Lakini Yesu alishona majeraha yote, alishona majeraha yote, wala hayakuonekana.
Amen.
Kifafa toka na majeraha toka. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, matatizo mlionayo yatoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu inawezekana. Kwa wanadamu inawezekana ikawa haiwezekani, lakini kwa Mungu inafanya nini? Inawezekana. Nimesema Yesu akaendelea. Hebu tusome Luka tena. Leo nakuonyesha tu maneno. Soma Luka 18 mstari wa 27.
Soma tuna hiyo, nimalize na kumaliza mimi. Inasemaje? Inasemaje?
Injili ya Luka sura ile ya 18 na ule mstari wa 27.
Yeah.
Biblia inasema, akasema,
Yeah. Yesu akasema,
yasiyowezekana kwa wanadamu
ambayo mnaona kwa wanadamu hayawezekani,
yawezekana kwa Mungu.
yanawezekana kwa nani? Anayeona baba yako hayawezekani aliyekuzaa wa kimwili, yanawezekana kwa nani? Anayeona mjomba hayawezekani, yanawezekana kwa nani? Anayeona mchungaji hayawezekani, yanawezekana kwa nani? Kwa hiyo kila kitu utakachokiona kinawezekana na kinawezekana kweli.